Alipo mama, alipo mama, alipo mama Samia, vijana tupo kuimba. Twende we, alipo mama, alipo mama, alipo mama Samia, vijana tupo. Ehe. Ayo we, alipo baba, alipo baba, alipo baba Omari, vijana tupo kuimba. Ehe. Twende we, si vijana, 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 vijana tayari. Ehe. Kulitumikia, kulitumikia. Ayo we, kulijenga upya, kulijenga upya. Haya watu tumesimama dede imara, CCM kidedea. Tumesimama dede imara, CCM kidedea. Oh, kidedea, ah, kidedea. Oh, kidedea, CCM kidedea. We.
Tuna kazi umoja wa vijana wa kutambua shida, kero za Mafia, alafu kuzipigia kelele kwa vurugu. Tunaona vizuri? Tuna shida, mna wajibu nyinyi vijana wa kuvumbua kero za Mafia alafu kuzipigia kelele kwa zogo. Maana kuna shida zingine bila zogo hazitatuliki. Tuna tatizo kubwa sana la gati pale bandarini. Sio na meli leo ipo, kesho hakuna, wazee wetu wanapata shida, vyakula vinapanda bei. Na sisi vijana tupo hapo, tunapita pale tunaangalia. Lazima tuanzishe zogo. Na zogo mimi kwenye zogo sikae nyuma, mimi ndo natangulia mbele. Mwenyekiti, tunakuja kumwambia mwenyekiti wa mkoa, tumechoka na mamlaka ya bandari kutoa ahadi alafu hazitekelezeki. Sisi tushakwenda kumuona mpaka mkurugenzi wa bandari. Zogo letu tutatoka mimi na hawa vijana wangu, tutakwenda kulala pale kwenye lile gati. Tunaelewana vizuri? Hatuli, tunagoma kula mpaka waziri aje. Umeelewa vizuri? Tushasema hakuna kinachofanyika. Mamlaka ya bandari wanatuangusha. Sasa vijana sisi ni watu wa kupaza sauti, tutatoka na mimi natangulia mbele. Tutamwambia mwenyekiti wa mkoa akija hapa, mzee unaondoka, lakini wewe unaondoka, sisi tutakwenda kulala. Lile gati lianze kutuua sisi kuliko wazazi wetu. Likija na upepo lichukue sisi, litusombe, tuanze kufa sisi. Atutoke pale mpaka aje waziri wa uchukuzi Mbarawa na mkurugenzi wa bandari waje watuambie hii adha itakwisha lini. Tumeelewa vizuri? Mko tayari? Sauti yenyewe mbona kinyonge. Mko tayari? Mko tayari? Tutakwenda kulala wapi? Kwenye gati. Na hatuli, tunagoma kula. Tunachukua vitanga vyetu tunapepele. Sisi wacha tufe sisi mpaka waziri afanye nini? Hiyo ndio kauli ya nini? Ya vijana. Na mimi mjumbe wa baraza la mwenyekiti, kama nilizungumza nimekukera, lakini huo ndio msimamo wangu.
Nyinyi kama mkuja, mimi nakwenda kulala peke yangu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Haya bwana, mimi nakwenda, kuna msiba kule. Asanteni.
Mbunge wetu wa jimbo la Mafia kwa upendo wake na mapenzi yake katika kuitengeneza jumuiya yetu hii ya Umoja wa Vijana. Ni ukweli usiopingika, amekuwa akijitoa sana kuweza kuona namna gani jumuiya yetu hii ya Umoja wa Vijana inaweza kusimama vizuri na inaweza kutekeleza majukumu yake kama vile ambavyo inavyotakiwa. Na kimsingi hajaanza leo, tangu tu alivyokuwa amefanikiwa kupita katika kura za maoni kuwa mgombea rasmi wa Chama cha Mapinduzi kupitia nafasi ya ubunge, aliweza kujitoa na kuweza kutoa ahadi mbalimbali katika jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana. Lakini pia tunaona kwa kadri siku ambavyo zinavyozidi kwenda amekuwa akizitekeleza zile ahadi zote, hususani kwa upande wa jumuiya ya Umoja wa Vijana wilaya ya Mafia na vijana wote wa chama na waliokuwa nje ya chama. Mfano mzuri niweze kutolea hii ligi ya Kipanga Cup ambayo inaendelea kila mwaka. Kimsingi wale ambao wanaoshiriki wapo ambao ni wanachama wa CCM, lakini wengine sio wanachama wa CCM, lakini wote kwa pamoja wanashiriki na kuweza kuona namna gani tunaimarisha idara yetu hii ya michezo. Lakini pia tunaona akipambana katika masuala mbalimbali ya kuiletea maendeleo wilaya yetu ya Mafia. Swala zima la elimu, madarasa yanajengwa na huko kimsingi waliokuwa wana CCM, wasiokuwa na CCM wote wanaweza kunufaika na elimu, lakini pia vituo vya afya na kadhalika. Lakini pia katika kuitengeneza jumuiya yetu hii ya Umoja wa Vijana, ni ukweli usiopingika, Mheshimiwa mbunge amekuwa akijitoa na tuliweza kuweka kambi ya vijana wasiopungua 300 pale Ndagoni Sekondari. Tulijifunza mambo mbalimbali, lakini pia ilikuwa ni sehemu ambayo kimsingi tuliweza kujiandaa kuelekea uchaguzi wa ndani ya chama ili kuweza kuwapata viongozi wa jumuiya na viongozi wa chama. Kipanga oye! Kipanga oye! Lakini pia katika shughuli zetu mbalimbali za maendeleo, sisi jumuiya ya Umoja wa Vijana, Mheshimiwa mbunge amekuwa akijitoa katika swala zima la kuimarisha jumuiya, ufanyikaji wa ziara na mambo mbalimbali ambayo kimsingi sisi vijana tunashiriki nayo au tunaenda nayo sambamba. Baada ya kusema maneno hayo, na mimi nitumie fursa hii kutoa shukrani kwake Mheshimiwa mbunge, lakini pia kwa upendo wako na wewe kama mjumbe wa kamati ya siasa, ili kuweza kuja kutoa ari na moyo wa sisi kama vijana kuweza kuona namna gani tunaimarisha jumuiya yetu hii ya Umoja wa Vijana. Ni imani yangu hapa kila mmoja amefanyaje, amesikia na ameelewa vizuri, na sisi kama vijana, niseme kwa niaba ya wenzangu hawa, tuko tayari kuyatekeleza yale yote ambayo umetushauri. Baada ya kusema maneno hayo, asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tumejadiliana kwa kina, na nitumie fursa hii
Kadi ya elektroniki tukawa tunatoa ili tukio tuliunganishe. Kwa wanachama sauti zinakuwa hazionekani, kisha itakuwa tabu kwa matatu kuja.
na chama chetu, lakini pia kuna mfumo mpya wa utoaji wa kadi za kielektroniki, sawa ambapo kimsingi na hapa pia zimekuja hizo kadi na zinatakiwa zitolewe kwa wanachama. Kwa hiyo tutaweza kutoa kwa baadhi yake, lakini nyingine katika mikutano rasmi ni basi viongozi wetu wa chama watatuongoza. Lakini kwa dodoso kidogo, hizi kadi nilikuwa naongea na mheshimiwa katibu asubuhi, akawa anasema ili uweze kupata hiyo kadi ya kielektroniki unatakiwa uchangie shilingi 5,000. 3,000 inabaki katika chama, lakini shilingi 2,000 itakuwa ni sehemu ya mchango wa kuweza kuendesha ule uzalishaji wa zile kadi ziendelee kuzalishwa, ambapo katika wilaya yetu ya Mafia, mheshimiwa mbunge, hiyo shilingi 2,000 ikiwa ni sehemu ya mchango kwa ajili ya uzalishaji wa hizo kadi, amesema atazichangia yeye kwa upendo wake kwa wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi. Mbunge oye! Asanteni sana.